Tuianze habari Clouds kwa kuanza kuangazia basi wachambuzi wa masuala ya kijamii ambao wameeleza kuwa kitendo cha baadhi ya viongozi wa bara la Afrika kung'ang'ania kushika madaraka pindi muda wao unapomalizika ni ishara mbaya kwa vizazi vijavyo. James Letua ametuandalia taarifa inayosomwa hapa na Godfrey Kusolwa.
Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa taifa la Burundi baada ya rais wa taifa hilo Pierre Nkurunziza kutangaza kuwania muhula wa tatu kinyume na katiba ya nchi hiyo, jambo liloibua taharuki kubwa. Kutokana na vurugu hizo, wapo waliofariki dunia na kujeruhiwa, huku baadhi ya familia zikikimbia taifa hilo na kuishia kuwa wakimbizi. Hivi karibuni huko Gambia nako aliyekuwa rais wa taifa hilo aligoma kuachia madaraka ingawa amekubali na kusababisha hali ya sintofahamu. Hii inatoa picha gani kwa bara la Afrika?
Ni ngumu kuwa na namna moja ya mifumo ya kiutawala katika Afrika, kwa maana ya kwamba demokrasia tulionayo na ukihusianisha, yani demokrasia tunayoifuata sasa hivi nchi nyingi duniani, demokrasia ya kuchaguliwa, ya kuchagua na kuchaguliwa, ni demokrasia ambayo lazima huwezi ukaiacha kuifungamanisha na masuala ya mila na tamaduni za nchi husika, huwezi ukaacha kuifungamanisha na masuala ya sheria na katiba.
Bado nchi nyingi za Kiafrika tunao viongozi ambao ni watawala ambao wenye akili za kiuchifu uchifu, kwamba wanafikiri wako katika karne ile tunaita primitive traditional societies, kwamba bado wao wakiwa viongozi maana yake ni machifu, ni wafalme.
Hali hii inaelezwa kuchangiwa na udhaifu wa sheria na mifumo, kama anavyobainisha mtafiti wa masuala ya uchumi na sera za nchi Profesa Semboja Haji.
Ina maana ya kwamba bado nchi zetu ni nchi za kimasikini zinazoendelea, zinazo mfumo ambao hauwezi kabisa kubadilika katika akili na matakwa ya wananchi, wananchi wanaotawala wananchi wenzao. Kwa hiyo demokrasia kwao bado ni ngumu, haijaeleweka, kwa sababu demokrasia sio tu utawala wa kichama katika kuwa na vyama vingi, bali ni utawala wa wananchi ambao wamewateua na wale wananchi ambao wanawateua waweze kufanya kazi ambazo wananchi wanazotaka. Sasa kama mtu anaposhindwa, anapoondolewa, hajajitambua kwamba yeye alikuwa ni kiongozi wa kidemokrasia.
Ni vyema viongozi wanaoingia madarakani wakatambua kuna muda wa ukomo wa madaraka na kujiandaa kisaikolojia ili kuondokana na matukio ya kung'ang'ania madarakani.